Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Wakati huu wa usajili jana, Dar es Salaam African ilimtambulisha rasmi mchezaji Stephane Ki Aziz, raia wa Burkina Faso, kama moja ya nyota ambao watajiunga na klabu hiyo katika dirisha hili kubwa la usajili. Leo Haji Sunday Manara kupitia Instagram page yake ameposti picha ikimwonyesha Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga pamoja na mchezaji huyo wakiwa na mkataba wao na kuandika kuwa pengine labda ukiacha watu wasiozidi watatu au wanne ndani ya klabu na nje ya klabu hakuna aliyewahi kuziona hizi picha before. Ndani ya taasisi yetu hii tumekubaliana kuwa na usiri wa hali ya juu, na hili tunalifanya kwa makusudi kuhifadhi klabu yetu na kuvuja kwa taarifa zake. Niwaulize wananchi, yupo wapi yule mtu aliyesema hizi ni kampeni tu za uchaguzi? Yule aliyesema huyu sio mama wa Azizi, akasema hizi picha hazikupigwa Abidjan bali zilipigwa Morocco. Mtu yule aliyeandika eti kama kweli tumemsajili wai, hakuna picha inayoonyesha mkataba. Tumuulize huo ni nini, au ni mkataba wake kutangaza bidhaa zake? Akazitaja pale anazoziuza. Alivunjia heshima rais wetu kwa kumwambia hana maadili na anaongopa. Leo anajisikiaje huko alipo? Huyo anastahili kuwa sehemu ya wachambuzi wa football au mwanaharakati mpiga. Akataja kitu kimoja pale, tulijua ipo siku yake ya kukupasua ndende zake, tukujitia mjuaji, kumbe akataja kitu fulani. Fundisho kwa mabata wote, muwe na heshima na klabu hii na mjue tunaweza kumsajili mchezaji yote tumtakaye ndani ya Afrika hii. Kawaambieni sasa wanaowalipa laki laki ili mtutukane, waongeze pesa ili muongeze lugha mbaya. Kati yenu hakuna yote anayeweza kuharibu image ya Yanga wala viongozi. NB ukinuna tutakusajili na wewe uje kuosha vyombo vya kina Morrison kambini. Hii ndio Yanga, nyie wengine endeleeni kuwanga. Huyo ni Haji Manara, lakini hakuishia hapo. Leo asubuhi pia aliposti kwa nini Yanga wamemtambulisha mchezaji huyo saa 9:10 alfajiri. Ikumbuke kwamba jana nchi wadau mbalimbali wa soka walisubiri utambulisho wa mchezaji huyo raia Burkina Faso, na alitambulishwa kwa majira ya saa 9:10 za alfajiri, yani panaelekea kukucha sasa ndio akatambulishwa. Na Haji ameeleza sababu hiyo na kusema kuwa wengi hawajui why tuliwatambulisha wachezaji wapya usiku mkubwa na kwa nini, msingi wake ni nini. Kiukweli hatukuwa na sababu yoyote zaidi ya kuonyesha how Yanga is big. Tulitaka tuwaambie watu Yanga inaweza kufanya usiku mkubwa uwe na pilika pilika kama za mchana au jioni, huku Instagram labda kuweka 9:10 ina maana tofauti. Swap picha ya tatu utanielewa. Yes, najua wapo waliotudhihaki na kusema tunajua ama tunaiua mitandao yetu wenyewe, na kwa jana ndio tukaambiwa hatufikiri sawa sawa. Wengine walienda mbali zaidi kwa kutukejeli kwamba tutapata likes na komenti chache mno, labda sasa watatupa heshima yetu baada ya hizi takwimu za hapo chini. Mabibi na mabwana, saa 9 usiku tena ndani ya nusu saa kupata comment zaidi ya 10,000 sio jambo dogo. Hakuna klabu yoyote ya Afrika inaweza kupata comments kama hizo ndani ya muda huo kwa utambulisho wa mchezaji tu. Haipo klabu hiyo, only Young African. Na kuna wenzetu toka majuzi wana comment 6,000 kwa mchezaji tuliambiwa atatingisha dunia. Dadek Aziz Ki kisha kusanya comment 25,000 na ushare kwa masaa tu. Ndugu zangu wao waliweka mchana kweupe, wanaume tukakandamiza 9 usiku kisha tukawazidi by far. Kiufupi tunawapiga kote kote kwenye toka kwanza toka klabu yao ianzishwe hawajawahi kupata comment kama hizo. Kama walishawahi nionyeshe posti ipi? Ndiyo, nasubiria posti yoyote ya Makolo walishawahi kupata comment 25,000. Hata siku walizoahidiwa B20 za mchongo hawakufika hata nusu ya hizo. Kiufupi hii ni rekodi mpya tumeiweka. Yanga imekuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kufikisha comment 25,000 kwenye Instagram katika posti moja. NB sijui leo nirudiwe ya jana au basi. Second NB, usajili mkubwa ushafungwa na usajiliwa huko nao ni wa Zunzume. Ukinuna na posti ya Aziz Messi alivyompindua Inonga kama chapati pale kwa Mkapa. Beauty beauty. Hizo ni jumbe mbili katika posti mbili tofauti katika Instagram page ya Haji Manara ambaye ni msemaji wa Young African. Katika dirisha hili la usajili tumeshuhudia mengi, tumeona wengi sisi kama waandishi, lakini pia nyinyi wadau wa soka. Comment, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia na kwa nini? Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook at Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax.
Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.